Mwapa vile maisha yako mumaisha gisi viko gisi niko wakuwa nisha kia gundua, jikaze sana, usiogope kitu, ufanye mistake, ushindwe uweze, yote ni partie ya maisha, kwa sababu ni njia yetu wako destiné kufanya juu tufaulu, juu tujifunze gisi tutaendelea maisha. Kama wewe ashindwaga kitu, maana unaonesha au yapimaka, maana unaonesha kitu kile unataka ufanye kile kitu kikubwa, maana hakitakuwaka. Unasikia pale vile tiele mwakili. Kama wewe unaka unaanguka, unashindwa mu business, unapoteza pesa, unasikia maana kila kitu kyote kiotafaa. Kama unaka wewe fanyaka mwerere, ujue kile kitu akio kikua kitu kyote kyote unapenda kitu ufanye vitu vikue tu sawa, kumwanzo vitu vikue sawa na ufaulu vitu vikue sawa, bro, ungali na erreur ya mingi sana. Hii mimi naona niseme na nipartage hapa juu ujifunze. Unasikia, niko na hii kitabu hapa hivi au Richer Get Richer, Robert Kiyosaki nasema hivi why mistake make the rich richer. Unasikia, kwa nini mistake inaweka batajiri wakuwe batajiri? Inasema hivi, poor daddy, baba maskini anakwambia hivi, mistake make you stupid. Ukifanya makosa unakuwa sababu mbafu, maana hakuna vitu vyenye unajua. Lakini rich dad anasema hivi, mistake make you smart. Unasikia, baba tajiri anakwambia mistake inakufanya smart. Kisha pia nakuonesha hivi definition ya mistake inaanza hivi: Have you ever watched a baby learning to walk? Hmm? Kwenye huko wewe unakata mtoto iko na pima kwanza tembea. Hmm? Mtoto kwa jifunza kutembea. Kisha nasema hivi, the baby stands, wobbles, then takes a step. Oftentimes the baby fall. Unasikia mtoto anakamataka anashimama. Sasa atapenda apige hatua anaanguka. Vile unaviona mimi kitabu hivi vyote viko. Ndio kwa kwambia kwa najikaza sana ukuwe nasoma pale kusudi mindset yako ikuwe for, ikuwe ya nguvu, ikuwe na inakaza, kwa sababu kama usomi hakuna vitu vizuri kama hivi utajifunza. Unasikia vyenye vitakusaidia maisha yako, juu maisha tuko tunaishi amo. Kama uko mtu unajifunza bro, akili hisi za watu ziko, jifunze kupitia vitabu, kwa sababu walimu ba kwanza yuko mbitabu. Nasikia ushesema nakwambia, oftentimes the baby fall and cry, we all know the steps, the next step. Mtoto anashimama anaanguka, na shibo tunajua hatua ingine atafata. Soon the baby is at it again, tena mtoto tena anashimama tena anaanguka, getting up from the floor, standing, wobbling, falling again and it quit quickly. Na anashimama tena anaanguka tena tena anashimama tena anaanza tembea tena mbio mbio. Mtoto tena anashimama tena anaanguka tena anashimama tena anaanza tembea tena mbio mbio. Unasikia, getting up from the floor, standing, unasikia, standing again, crying too, anashimama tena tena anaanza lia. The baby repeats the process until one day he or she walks. Cha mtoto anarudilia ile hatua mpaka siku moja anaanza tembea. Ndio maisha iko vile, unasikia, mu maisha kila kitu ni processes. Sasa wewe utapenda ndio kukutana kwa mtu anapenda miezi 3, anatoa formation ya miezi 3, penda ile miezi 3 akuwe tajiri. Unapenda ujifunze lugha, unapenda lugha mu miezi 3, miezi 2, miezi 4, uanze iongea saa pro. Unapenda ujifunze anglais, uanze ongea saa mtu mweko London, hmm? Mtu mwalanze mwalizaliwa, unapenda ongeza mtu mweko kana mtoto mwe alianze kwa mtoto kuna mfunza iko wasoma mu anglais na akomala mu anglais. So sasa si français vile memema kuku mema ku français mko mtoto mwalizaliwa na mfunzaka français mpaka anakia ngo anazeeka anajua français. Ndio maana kila kitu tutajifunza. Basi kwa kudanganya sime 3 mois, c'est formation ya 3 mois unajua ile inakuwa ni ba frapper kwambia formation ya 6 mois kama itezeleka juu utakosha kuwa na notion, utakosha jua sana na utakosha kuwa na notion inane wote zaanza fa action kabisa, watu wanasema huu ni mtu mwenye alifunzwa. Unasikia pale, kisha pevi nasema pevi crying again baby then the baby repeats the process until one day he or she walks, then run, read a basket.
drive a car and leaves home. Unasikia mtoto anakomala, anaanza tembea anakomala, siku moja anaanza tembeza kinga, anaanza tembeza gari na anatoka nyumbani. Ndio shi wote vile. Shi wote tulikomala na ma mistakes, wazazi wetu walikuwa tusaidia, wanatuhurumia, wanakuwa natuona kama tuko tunajifunza pale, tunakia ngwa watu tunatoka kumanyumba. Sasa tunaanza jitegemea, ni juu ya mistake. Unasikia hiyo ulikuwa unafanya maerere, so unafanya erere, unape siwezi tena rudilie hivi, acha nifanye hivi pagisi kwenye unakia nguo unafikia pale vile. Ndio kwa maana sana maisha kwa vitu vya mingi vyote wewe unakosaka inakuwa ni malimitation unajua zijitilie, unasikia? Kwa sababu ukiendelea kujitilia malimitation kuko hakuwa hatua yenye hautafikia na kwa vitu vya hautakuwa navyo, unasikia? Kupitia limitation unajitilia, kupitia gisi unajizuia, kupitia maana ni vitu vya mingi sana, unasikia, vyenye wewe unakuwa unajiwekea kama utire attention. Ndio maana kitu kimoja, tire attention kwa vyote vyoko unawaza, vyote vyoko wafikiria, vyote unasikia, kwa sababu mwa hii maisha tu kwamo hakuna mtu mweko adui wa kwanza saa wewe mwenyewe, kama uyatire attention, kwa sababu kwa watezi kuonesha hii formation kiifanya itakusaidia. Una kina tia limite, sote hawa ni bafrappe wanafanya hivi, mia ile haviko vyangu vile ni vya wale wengine. Bro, jua hapa chini ya jua gisi uko mwanadamu uko tayari ya ukiapprendre, uko tayari ya kufanya kila kitu, ukijifunza uko tayari ya kufanya kazi zozote zile. Hapa chini ya jua kama tushatia tu akili yako fasi moja, hakuna kitu kitaweza kuzuia sana kama ushatia akili yako. Nasikia shape nasema hapa hivi, shape sasa wanaonesha sasa hapa hivi, this is the way God designed us to learn. Unasikia, hii ni njia ya Mungu alitengeneza shie kujifunza. This is the way God designed us to learn. Hii ni njia Mungu alitengeneza shie tujifunze. Nasikia kama wa Mungu na shi tujifunze. Hii ni njia kabisa hawezi esquive mu universe, mu dunia. Hii dunia ya baba yetu Mungu hawezi esquive. Erreur utafanya erreur na popo utakuwa jishangaa nilikuwa nini sana nifanyaka hii erreur. Human learn by making mistake. Shi binadamu tunajifunza kufanya makosa kila saa. Ukikosea, mama, nishafanya hii kosa hivi nishaingia mwerere ya njo shi wanadamu tunajifunza vitu, tunajifunza kupitia makosa. Unasikia? Njo wanadamu kama ufanyake mistake mkila kitu tuko ajifunza. So hata anze jifunza lugha mpya, uko unasema vya maerere vya mafaute d'orthographe, batu pia watenda kufunza ndio tena elewa, kumbe sio sema hivi, kumbe sio sema hivi. Basi na maisha inasonga mbele. Uko unajifunza kazi, gari, kila kitu yote. Fanya mistake. Usiogope ukishindwa usisema sasa ndio unaacha hivi kwa vyako, hapana. Kama ndio unajua ndio unapenda, ndio unajua vile uko wafanya, bro, biendelee tena kuifaa kwa sababu ndio tuna ukubwa wa vile vitu, ndio utafaulu mwayo. Unasikia? Shape hivi inasema hivi: if the baby were punished each time he or she feel, the baby would cry for the rest of its life. The baby would never leave home. Unasikia? Mtoto angelikuwa na mpinile, we John anguka na kula kofi, we John anguka kikokolo, we usitembee, bakia pale. Mtoto maisha yake yote angelishiaka pale, vinange toka pale nyumbani, na ngeli yangu anabakilia pale pale, mtoto anabakia mtoto. Unapoanza shinye kwanza mama wanakuwa kama mtoto yuko ananyoshona, pia sasa kwa na kaakili ba mtosha hata nyonya tena. Wanaona huyu acha za waza kwa mwacha maelele zimwana anazifanya, wanamwacha kwanza muangalie. Njo mtu ule, njo binadamu, njo kisi Mungu atuumba vile tuliumbwa juu tujifunze kila kitu. Hatukuumbwa sasa tukia duniani tuko na kila kitu. Duniani tulikuya juu upate kitu, il faut upase ku processus, il faut trust process. Oza niko vitu itatoka ndio mbinguni vinakuangukia bro, bongo. Hii ndio naweza kwambia ile ni bongo. Make mistakes, try, try until everything is done, everything is good. Njoo hii. Maana ni kupima pima pima pima. Ukipima kinashindwa, pima tena. Ukipima kinashindwa, pima hiki. Pima hiki. Prrr, kima tu kinaresira njo unakuwa sky is our limit. Unasikia?
Yo courage nipenda tu nikutie kwa siku ya leo, jikaze sana, ujitie courage, ukipase erreur. Mie acha mimi nikwambie, miko siku moja hivi ko business mwe hivi nilikuwa niko afanya, unasikia? Njoo yangu ya kwanza ima buiwai pali nianze uliza watu wana kumalia watu wa mwile mwingine. Mimi ningala fika mwingine nafanya mwaka mmoja. Nikasema ah, nilikuwa na 2 millions yangu, nikasema ah, pagisi nafika hapa kwa hii mwingine niko na ila yangu, acha kwanza nifungule kwanza business. Bro, shona uko unafungula business tena fasi ya mzuri, fasi ya barabara, business ya mzuri tena watu wanajua hitaji mwile mwingine. Mimi nilikuwa naona semaine moja inaisha sikuuzisha hata limoja, semaine hata mbili uisha kama tena kakitu tena hata kenya keza hata kenya keza hata kukulisha hata journée na wale wakakulisha kiweza hata kulipia hata siku 3. Nikafaa semaine moja, semaine mbili, semaine tatu, mimi niko nalipa rent kila siku, unasikia? Niko naka njoko niketi kama maisha bwana, maisha binya huyo naka mwingine ashaviona. Nikaona pesa kaenda hivi, kwa sababu watu wengine wanasema kama mtu anapoteza lare kwa mwanamke kuyeye peke kuma dépense huenda hakuna hata niko kata niko fix, unasikia? Niko na jikoche nikapoteza lare vile, unasikia? Nikapata ile mistake, nikasema ndio hii ndio maisha na kwake hivi. Nikawa polisi kunifunga, nikasema Mungu wangu, hii njo bala gani? Niko na pesa ziko zinatoka hivi, mais bien niko afanyia pesa kusudi nipate nika alikuwa me sasa nikiona mwenzangu mmoja nikamwambia bwana, iko business ya mko mnafanya hii business inaenda hiyo business ya ni ya kawaida tu, wewe kuya tu ndakuonesha kisi ya kutwala, kanionyesha kisi ya kutana ba fournisseur ya kuonesha kisi ya kuigisi ile business ya kuitembeza. Na njoo mpaka hivi ile business iko naikulia molare mbaya juu nilijifunza kupitia ule mwenzangu, kupitia erreur. Mpaka hivi mimi hata ukiniambia tena niingie tena mwele wa business naanza piga kwanza hesabu lare nitia mule kabisa, nikaona ndio wanasema kila kitu ambacho nikifanya ilifo najifunza mistake na try again, mistake na try again, mais siwezi tena ongeza tena kuanguka tu hivi boom. Nasikia ile nifunza ni pesa za mingi meza hivi najiuliza hata zile pesa kuziangusha hivi mikono yangu nda celebrate mbaya sana. Unasikia? Njoo ile tu nipenda nikumbushe mistake kutokea bro, usijihukumu. Sasa wewe ndio wa kwanza mistake kutokea mudunia, kila mtu mistake inamtokea. Hata ba Donald Trump wale wanajua, hata wale banani ba Elon Musk, wale batajiri ba Aliko Dangote, wote wanapata mafaillite, wote wanafata maerreur, mais mistake ishamufikia hata tika tena imurudile pour la deuxième fois, pour second time, hata itike mfikie tena second time, atajikaza akuwe bera mwa kile kitu juu tena mistake tena isimuku yake tena. Unasikia? Njo maana yayo ile ni mistake, usichukie. Ni kumasomo wanatufunza kuwa mtu kumasomo wanakuonesha kufanya iko, acha nikuoneshe na kumasomo pia wanasema the school system card, okay, but the school system card, the most important part of the test, the mistake, rather than learn from their mistakes. Students are punished for making them. Many students leave school feeling stupid. Unasikia? Bakuonesha kumasomo, Ukifanya mistake wanakupunir. Mais batoto wa mingi wanatoka kumasomo wanajua sasa ni ba stupid juu walishindwa. Juu vitu vya ujue unavishindwa wanakupunir, wanaanza kuuliza wewe ndio ulishindwa hapo. Au ulikuwa na video basi wenyewe mlivifanyaka. Mais unakuwa kwa punir vile akupunir fimbo asema wewe ni bumbafu, wewe ni mjinga, na walimu wanakutukana mbana, wanatukana hata ukoo wenu. Njoo ile. Iko, acha nipatie mfano, wanasema hivi. In school, students learn by literature, reading and studying, and then take a test. Let us say there are 10 questions on the students make three mistakes. The teacher awards a grade of 7% and then the class moves on the next lesson. Unasikia? Babapatia maquestions 10. Mzee maquestions 10, we mwanafunzi anashindwa motu maquestions tatu. Kama ni 100% wanampatia 70%. Juu alishindwa, bwana angepasha mpatia hata kwanza 100%. Juu alijitahidi hata kuuza zile zingine. Juu hakuwa anazijua. Maka utamfundisha tu naanza tu muandikia pale kisha unampatia text ile ile. Sasa juu mtu gani na akili ya kuwa vitu vya juu. Ewa, ndio nakutana ndio kwenye tu erreur tu ya masomo tu ilikuwa pale. Banaonesha ukishindwa uko mjinga, ukiweza Uko na akili wepa, maisha iko vile, maisha ni mistake. Njo elewa. Mimi ni Musa Akilimali Gregoire. Kama unafika kwa hii level, jikaze like na ucomment na ushare kusudi tupata zingine ma video zisiku saa hizi. Mungu atubariki. Zidi kujitia moyo kila siku, zidi kuapprendre, zidi kulearning kila siku, kuapprendre kila siku, juu maisha yako zidi kuwa bora. Juu kama ujifunze, hakuna mtu matakia kufundisha, hakuna mwalimu atakia pale akia kufundisha kama ujipatie ile force. Ndio tu ilikuwa yangu ile, na Mungu atubariki. Mimi ni Musa Akilimali Gregoire, tukutane tena mwingine mavideo. Mavideo zangu ziko hapa hivi, ukizifuata kabisa zitakusaidia maisha yako, utakuwa le meilleur version de toi-même. Peace.